Nianze kujifunza haya mafunzo ya programu ya Waziri Mkuu, nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kutambua madini yenye thamani na sio na thamani. Pia nimejifunza kutambua madini yenye uwezo wa kupitisha mwanga na ambayo hayana uwezo wa kupitisha mwanga. Nawashauri kujifunza kukata na kung'arisha madini, kwani ukijifunza hii fursa ya kukata na ung'arishaji madini unaweza kugundua mambo mengi sana. Pia kikubwa ambacho kitakuwezesha kukata na kung'arisha haya madini ni kujiamini. Ukijiamini, hiyo ndio kigezo kikubwa sana ambacho kitakuwezesha wewe kukata na kung'arisha haya madini. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa serikali kwa kuwezesha programu hii ya Waziri Mkuu, kwani imetuinua watu wengi sana ambao tulikuwa mitaani hatuna sehemu ya kuelekea. Tumeweza kuelekea kujifunza haya madini na fani mbalimbali ambazo zipo katika chuo.
Hongera sana.
Jina langu naitwa Godwin Justin, niko VETA Chato. Kutokana na programu ya waziri aliyoweza kuitoa imeniwezesha mimi nikaweza kudesign mfumo wa excavator pamoja na pale kuna bulldozer na ndege iko pale nje, mnaweza mkaviona wakati hata natoka. Hii imeweza kunifungua ufahamu kama kijana, nimeweza kufikiria na kutengeneza, japo tunatambua ya kwamba zile excavator tunazoziona kule mtaani kubwa, zile kubwa zinatumia mfumo wa hydraulic ndio ambao wa mafuta, lakini mimi nikafanya juu chini ili niweze kutengeneza na kuifanya kama ilivyo. Ndio maana ukitazama ina uwezo hata wa kutoa moshi na pia ina uwezo wa kutembea kwenda mbele na hata kurudi, na inaweza ikafanya kazi kama tunavyoiona. Hii ni kutokana na elimu ambayo nimeweza kuipata katika fani ya umeme, pale mwalimu anapokuwa amefundisha kwamba namna hii ukiunga hii na hiki unapata kitu fulani, na mimi kupitia kwa kuweza kuongeza maarifa nifanye nini ili aweze kuona kwamba kila ninachokifanya kweli kinatusaidia kama vijana. Ndipo nikaweza ni design kitu kutokana na umeme, kutumia umeme. Uhalisia tunatambua inatumia hydraulic kama nilivyosema, lakini mimi kwa sababu nipo nasomea umeme nikabidi nibuni kupitia umeme kutengeneza, nikawa nimeweza kutengeneza hii kama hivyo na hii pamoja ambavyo viko nje. Kwa hiyo ninaishukuru serikali na pia ninawashauri vijana tuliomaliza darasa la saba tusibaki mtaani. Watu wanaidharau VETA, lakini VETA inasaidia sana kwa sehemu kubwa sana, maana inatuwezesha tunaweza kufikiria mbali. Leo mimi nimeweza kufikiria kutengeneza kitu hichi, lakini pengine wewe ukifika kule ukapata elimu unaweza ukatengeneza kitu kikubwa ikaje ikatuwezesha taifa likakuwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali, asante.
Huyu ametengeneza ndege, katengeneza excavator na hii si nini? Inaitwa bulldozer. Elimu yake ni kidato cha 4. Kwa maana hiyo bado tunakubaliana kwamba elimu ni ziada, lakini tunachohitaji katika maisha yetu baada ya kusoma ni maarifa. Haya ni maarifa, na nakupongeza sana. Na maarifa yana nguvu kuliko elimu. Unaweza kuwa na elimu yako umeweka ndani, labda kama masters hivi umeweka, lakini kama hauwezi kuonyesha maarifa uliyopata kutokana na kile cheti, ni kazi bure. Lakini wewe hapa unatuonyesha hiki ambacho pengine mtu ambaye ameenda hadi engineering asingeweza kukifanya. Kwa hiyo hongera sana, na inaonyesha sasa ule uzito wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kukuza ujuzi, lakini pili ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo na usimamizi wa sera wa kuhakikisha vijana zaidi ya 14,432 ambao wako kwenye vyuo vyote nchini vya VETA wanapata mafunzo. Hivi ni vipaji ambavyo tulikuwa tunavipoteza kwa kusema tu tunaangalia degree, tunaangalia PhD, tunaangalia labda masters, lakini kumbe kuna watu muhimu ambao tunawapoteza kwa sababu ya kutokuangalia. Kwa kufanya hivyo, serikali ikaona umuhimu wa kuwachukua vijana wote ambao walikuwa na level hiyo ya elimu ya msingi, sekondari, ambao hawakuweza kuendelea vyuo vikuu, kuweza kurasimisha ujuzi wao na kuwapa mafunzo ya ziada ili waweze kufanya mambo makubwa. Dada yetu kutoka Shinyanga na Maria naye ameeleza pale ana uwezo sasa wa kutambua madini Kuyakata na kuyatengenezea katika maumbo mbalimbali, lakini pia kuyaongeza thamani sio kitu cha kawaida. Huyu angeendelea tu kuwa nyumbani, angefanya kazi nyingine labda pengine, lakini kwa hiyo haya inaonyesha na inatutia moyo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kazi hii alitoa bilioni 9 kwa ajili ya vijana hawa kuendelea kupata mafunzo, na najua kuna awamu nyingine tena. Tumeenda Kagera na maeneo mengine, wapo vijana ambao kwa ndani ya wiki moja wameshajifunza kutengeneza misuko ya nywele mbalimbali, staili mbalimbali za mbenjuo na vitu gani, wamekuwa wazuri kabisa. Kutoka hapo anaweza akawa na saluni yake, na tuna sera ya kutoa mikopo kwa vijana hao. Eneo jingine ni hilo ambalo vijana wameingia kwenye ufundi wa thamani za ndani. Tunahamasisha kwa local content, bidhaa zinunuliwe ndani ya nchi. Kwa maana hiyo, kumbe badala ya kuagiza makabati, sui sofa kutoka China na kwingine, sasa tutanunua hapa ndani. Kwa hiyo vijana wengi wanazidi kuingia katika kuongeza thamani ya vitu, lakini pia mjumuiko wa kupata fursa za ajira na mitaji. Tuko pamoja na nyinyi, hatutawatupa. Mungu awabariki sana vijana.